Mazungumzo tofauti, basi tutaendelea kukaa Singida sababu lazima nimsapoti, sina namna nyingine. Sababu kama majirani wanasema huyu baba, unajua kijana wake anachezea kwa namna fulani. Kama kuna mtu ambaye maisha ya mpira yamemtesa ni mimi. Navaa jezi za timu ambazo sizipendi ili kumsapoti kijana. Yeah. Asante.
Kwa swali la mwisho, inaonekana kwamba katika ukoo umesema kwamba nyinyi ni wachezaji na mna hiyo spirit ya kiuchezaji. Je, kwa wale wazazi ambao hawana ile spirit ya kiuchezaji ila watoto wao ndo wana hiyo spirit ya kiuchezaji, una nini cha kuambia kwao? Je, kuwasupport au wasiwasupport, waache waende wenyewe, au una nini la kusema kwa wazazi kama hao ambao hawajapitia katika masuala ya kimichezo?
Yeah, for the record, kaka yake na Israel amechezea Mbao. Kwa hivyo alipanda na Mbao akashuka na Mbao. Baadaye sasa tukamwambia bwana, wewe sasa kwenda kuchezea hizo timu za Arusha Arusha sijui wapi huko, hapana, achana nazo. Kwa hivyo sasa hivi anasimamia shughuli fulani ambazo tunazifanya. Kuna vitu fulani ambavyo sisi wa Afrika hatuvipi heshima. Mtoto kucheza mpira zamani, hata wakati sisi tunacheza tulikuwa tunaonekana kama watu wanaopoteza muda, kwamba unaacha kazi zako unakwenda kulala kambini ili kesho ukacheze. Ilikuwa inaonekana kama tunapoteza muda. Lakini sasa hivi mpira ni pesa. Huyo bwana kwenye mkataba wake wa miaka 2 hela aliyolipwa ndio pension yangu mimi niliyofanya kazi kama miaka 20. Yeye analipwa hiyo hela kwa miaka 2. Sasa hivi Watanzania na sisi wa Afrika tunang'amua kwamba kumbe mpira ni ajira. Unaona? Sasa leo hata usipomwambia mtu, Yesu anaangalia. Ukienda huko vijijini watu wamegawanyika, Simba, Yanga, hivi vibanda vya kuonyesha mpira ni vingi. Kwa hivyo watu wanaona, wanajifunza kwa kuona. Lakini kipindi chetu kile watu walikuwa wanaona hii michezo kama vitu vinavyopoteza muda. Kwa hivyo sasa wazazi sasa hivi kama yule ambaye hataki kuona na akajifunza kwa kuona, na mshauri kwamba ni vizuri ahakikishe kwamba anaibua vipaji vya watoto. Sio lazima iwe mpira tu. Huyu bwana ni mkimbiaji mzuri. Kwa hivyo lazima umsupport kwenye kile anachokifanya. Unakwenda shuleni unaangalia wazazi, walimu wanasemaje kuhusu talent alionayo mtoto, alafu na wewe unamsupport kwenye ile talent. Asema walivyomfanyia testi, kwa sababu ile shule yenyewe ni ya Kiingereza, wakaona anastahili kuanzia darasa la 4. Sasa imagine nilivyotoa maamuzi magumu kutoka darasa la 7 kwenda la 4. Kimsingi nilikubali kwa sababu aliniahidi kwamba atasoma bure na atajengewa skills zile alizonazo akacheza Yanga. Kwa hivyo Alliance Day mimi kwangu ni muhimu, na ndio maana nimekuja ili nije na mimi niwe sehemu ya watu ambao wanamkumbuka marehemu Bwire.
Ilikuchukua muda gani mpaka kutambua kwamba Israel Patrick Mwenda ana kipaji cha kucheza mpira?
Mpira kwetu ni vipaji. Mimi nimecheza mpira. Nimecheza mpaka timu ya mkoa Mara, ilikuwa inaitwa Maji, tumechukua ubingwa. Kwa hivyo nyumbani kwetu kila mmoja, hata hawa watoto wadogo hawa ni wachezaji wa mpira. Sasa ilikuwa ni swala tu la nani anaibua na anaendeleza.
Shauku yako ni kumuona Mwenda anafikia viwango gani vya mpira?
Kabla hajaingia Singida tulikuwa tunafikiri kwamba aende Cyprus. Lakini mgogoro uliokuwepo kati yetu na Simba ikasababisha muda ukapita. Kwa hivyo tukawa tumekubali kwamba basi aje Singida, lakini lengo ni kwenda nchi za nje. Kama umri bado utakuwa unaruhusu na kama wale ambao tutakuwa tunampeleka kwao watakuwa wanakubali. Yeah.
Mzee wangu Israel msimu uliopita alipitia kipindi anaondoka Simba, alipitia mgogoro kidogo na mpaka kwenda Singida. Wachezaji wengi wakipitia mambo kama hayo wanakuwa kama wanapotea.
Lakini tumeona Israel amekuja Yanga, amerudi kwenye fomu na anakwenda juu. Labda wewe kama mzazi ulikuwa muhimili gani katika kumjenga kuhakikisha kwamba atoki nje, aathiriki kisaikolojia, na umemshape na ameendelea kuwa katika kiwango kile?
Mpira wa kulipwa Tanzania ni kitu kigeni. Kwa hivyo hata wachezaji wengi wao hawajui hata zile sheria zinazoongoza mpira. Lakini bahati nzuri mimi ninayo elimu. Na wakati namtoa tulikubaliana familia kwamba badala ya yeye aende high school au chuo kikuu aelekee kwenye mpira. Kwa hivyo ilikuwa lazima sasa sisi pia tuanze kuchimba kujua sheria na taratibu za mpira wa kulipwa. Ndio maana tukawa tunamsupport hata ule mgogoro wa Simba sitaki kuzungumzia, lakini ulikuja ukaisha vizuri na mpaka sasa yuko comfortable. Migogoro ya namna ile inafanya mtu kisaikolojia anaweza ka drop. Na kipindi yuko Simba kulikuwa na mgogoro mwingine tena wa uwanjani wa namba ambao kila mtu anaujua. Lakini sasa alivyotoka na akaanza kuwa free sasa kucheza mpira, kila Mtanzania anaona jinsi gani ambavyo anaonyesha kipaji chake.